Tumeweteni hapa kwa ajili ya kuzungumza jambo moja kubwa ambalo liko usoni kwetu, kwa maana ambalo linatukabili kama wilaya ya Kahama na mkoa wa Shinyanga kwa ujumla. Kitu kikubwa ambacho kimetukutanisha hapa ni kuhusiana na fainali za ligi ya mabingwa wa mikoa, kwa maana tuna mwakilishi wetu ambaye anatokea wilaya ya Kahama, Anuary Maila Boys. Sasa amefanikiwa kwenye timu 8 na yeye kupata nafasi ya kufuzu kwenda kucheza fainali ili aingie ligi daraja la pili kutafuta ligi daraja la kwanza kwenda ligi kuu. Na hii ndio safari ya wanakahama kuitafuta ligi kuu. Bajeti yake ya kwenda kwenye fainali ni milioni 19,791,000. Anazitoa wapi? Ni sisi wadau, kwa maana ya kwamba sasa umoja wa redio pamoja na waandishi wa habari na watangazaji wa hizi redio hapa Kahama na waandishi wote wa magazeti yote ambayo yako hapa wilaya ya Kahama, kwa maana kwamba wawakilishi wote hapa tunakutana kwa ajili ya kufanya jambo kubwa ambalo na sisi ni moja ya mchango mkubwa. Hakuna mwandishi ambaye hajawahi kuandika habari ya Anuary au Maila Boys. Kwa kama ulishawahi kuandika habari ya Anuary au Maila Boys, wewe ni mdau wake. Na wewe ili uoneshe udau wako kwa Maila Boys kwenda kufanya vizuri kwenye fainali ya ligi ya mabingwa mikoa, lazima tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba inapata chochote kitu kutoka kwenye vyombo vyetu ambao tunafanyia kazi kama waandishi, lakini vile vile kama chama cha mpira wa miguu, lakini vile vile kama wanataaluma ya habari. Hata kama tutafanikiwa kwa shilingi 10,000, lakini hesabike imetoka kwa waandishi wa habari pamoja na watangazaji wa redio kutoka wilaya ya Kahama. Wataungana wasikilizaji wao, watasajili wachezaji kutoka Bayern Munich sawa, watatoa Real Madrid sawa, wachukue kutoka Manchester sawa, lakini watacheza Jumanne na Jumatano. Kwa maana Gold FM kuna draw itafanyika. Gold FM kama atakutana na Huheso, watacheza mechi moja ambayo atakayefungwa anatoka. Yule anayeshinda anasubiri fainali Jumamosi ya tarehe 8 mwezi wa 4 2023. Kama ni Kahama FM na Divine watacheza mechi yao, anayefungwa anatoka, anayeshinda anasubiri fainali tarehe 8 mwezi wa 4 2023. Mapato yanayopatikana getini, ukiondoa gharama ambazo zitakuwa zinahitajika ndogo ndogo, si ndio? Tutakwenda kuwapa Maila Boys kwa kuweka kwenye akaunti yao, iwe imepatikana milioni 10 kwenye mapato ya mechi zote tatu, kwa maana ya Jumanne, Jumatano pamoja na Jumamosi, tunakwenda kumkabidhi Maila Boys Anuary FC.
Ni kitu kikubwa sana ambacho tunakifanya sisi hapa Kahama. Ukiangalia kwa namna moja ama nyingine ni jambo ambalo halijawahi kufanyika kabisa. Kwa hiyo sisi kama Gold FM tumelipokea nikiwa kama captain, tumelipokea na tunakwenda kufanya usajili wa kina kwa ajili ya kuhakikisha huyu Divine hawezi kutoboa kwenye mchezo huu wa kwanza, nusu fainali ya kwanza.
Sisi tuko tayari kumkabili mtu yoyote, hata kabla ya draw haijafanyika, sisi tulikuwa tunamtamani yoyote tu. Kwa hiyo sisi tupo tayari kupambana na mtu yoyote, iwe Gold kama ambavyo tumempata, naamini tutampiga na tukutane na Kahama FM ama Uweso katika fainali, tutashinda.
Sisi hatutatumia nguvu nyingi sana sababu timu ipo tunayo. Kwa hiyo nikirudi tu kwenye academy kwa kuangalia kina nani ambao wanaweza wakaja kuongeza nguvu kwa hawa masinia kwa ajili ya kuongeza nguvu kuja kwenye mechi hizi ambazo tutakuwa nazo. Mpaka sasa hivi sisi Uweso FM tuna mechi mbili. Tuna mechi ya nusu finali ya pili dhidi ya Kahama FM tunamngoa, tuna mechi ya pili ambayo ni ya finali, yoyote aje. Sasa wao watajuana nani ambaye anatumudu.
Mimi nimeshasajili kocha, nimeshasajili wachezaji watatu na Nurdin Balo pia yupo. Kwa hiyo sijaja kucheka na mtu. Kwa hiyo Uweso nitapiga fainali, nikutana na Divine nitapiga, ama Gold FM nitapiga. Kikubwa tu wadau wajitokeze kwa kiingilio ambacho kitakuwa kimewekwa. Amezungumza pia Baraka hapo, watu waache kutuma tu message kuona timu imefanya vibaya walaumu.